Retired Chief Japheth Mzembi from Wodanga location. Nimewahi kuombea kiti ya udiwani MCA Wodanga location. Nasema ya kwamba ni vizuri kama chama cha ANC wakiteua mtu wakati wanafanya nomination, inatakikana yule mtu amepita apewe certificate kuliko kupeana kwa mtu ambayo hajapita, kwa sababu hiyo inaharibu chama. Chama chochote kifanya namna hiyo, mambo inaharibika. So ni vizuri watu ambao wana deal na certificate ya kupeana kwa mtu kama amepita, apewe yule ambaye amepita, wasimpe yule mtu hajapita. Nahimiza kwamba hii itafanya siasa iwe nzuri kwa kila wakati, kwa sababu hii inafanya watu wanakasirika, ndio inafanya mtu anaenda kwa independent ama anaenda kwa chama ambayo hangeweza kwenda ndani.
Nyango Isigi, mimi ndio chairman wa chama cha ANC Sabatia Sub County, na sasa ni wakati viongozi wameanza kuchukua chama cha ANC kama chama ambacho kinatawala Western Province. We have no selection of what type of leader should come. We need all of them in the party and support the party accordingly. Hatuna msimamo ya kusema so and so will be given direct ticket. Hii maneno ya direct ticket, waende kwa wananchi, wazungumze na wananchi na viongozi wa ANC kuanzia masinani ndio wataamua kiongozi gani wanataka.
Kwa wakati huu Sloya kwa upande wa Sabatia inaonekana amekuwa na mizizi, so itakuwa mambo ngumu ama vibaya kama mtu mwingine atapewa certificate kuliko, kwa sababu watu wengi wamempenda. So ningependa kusema kwamba wakati wa nomination wajue kwamba watu wanataka nani, watu wengi wanataka nani. Akipita apewe hiyo certificate kuliko kupewa kwa mtu mwingine.
Hapo awali tulikuwa na kasisi polepole kwa sababu in Sabatia we got 2 ANC MCAs out of 6, 4 wakao kwa chama kingine, na watu masinani walisema waliblame chama kwa sababu hawakuhusishwa kwa kuchukua viongozi wao. Ndio hii sasa imetuambia uchaguzi wa 2022 wananchi wenyewe na ANC kama chama ambacho kiko very organized, tumeanza kuwa na electoral commission ambayo itasimamia hii maneno, and we have confidence in this electoral commission. We know they'll organize us from the grassroots, na kuanzia wakati huu watu wetu wote wanasema ANC na Musalia. Asante.